Maana sijakuelewa. Maana mwanaume mzima unakuwa mbea. Eh? Hivi ushawahi kujiwazia kwa ajili ya kazi yako ya kupaka rangi ndio unaosababisha ndoa nyingi hapa mtaani kuvunjika? Ushajiuliza hicho kitu? Eh? Afu unasema kwamba unafanya kazi, sijui mimi, haya ni maisha yangu mimi. Na kwanza wewe sio mzazi wangu wala sio mshauri wangu. Umenielewa? Haya ni maisha yangu mimi. Na alafu habari tunazoziongea hapa anaingiaje mume wangu hapa? Eh? Habari tunazoongea kuhusu mimi na wewe anaingiaje hapa mume wangu?
Natalia, nisikilize nikwambie. Unaweza ukanisema vyovyote vile unavyoweza. Hii kazi ya kupaka rangi ni kazi ambayo ni halali kuliko kazi hiyo ambayo unaifanya. Mimi leo hii kuja kukushauri naonekana kama vile na shobo na wewe. Kweli Natalia?
Una akili wewe.
Haya, paka rangi, paka rangi, paka rangi upendeze.
Dogo wangu, nimeona nikuite niongee na wewe jambo moja. Ana huko mtaani imekuwa gumzo. Maisha unayoishi ni ya maigizo. Hii kazi itakupeleka wapi ya kupaka rangi? Na usichokijua mdogo wangu, sisi tuna mirathi ya wazazi wameshatuachia. Wametuachia mali sisi hapa watoto wake tusimamie. Unavyofanya sijui huko mtaani huko wewe unajiona mwamba, si unapaka paka rangi wa kina dada, mwisho wa siku wataanza kuhisi vibaya, wataanza kusema wewe unatembea na wake za watu. Rangi za kufikisha wapi?
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Lakini kama unavyojua mimi nipo mtaani huko napambana nione watu changamoto wanazozipitia. Nimesomea humu humu ndani kwenye haya majumba. Nimeishi kwenye haya majumba kwa muda gani? Lazima nijue changamoto wanazopitia watu huko mtaani. Hivyo basi mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja kakaangu. Hem, niache nipambane kwanza. Nitakapoona mimi nimechoka, licha ya kwamba nasema hii kazi ni ya kike, ni kazi ambayo haiwezi kunisaidia chochote kile, angalau napambana nione wazazi wangu walikuwa wanahaswa kwa namna gani. Itakapofika sehemu nimeshindwa kaka, nitakuja nikwambie kaka, mdogo wako nimeshindwa.
Je, kampuni za wazazi zitaendeleaje? Wewe unafanya mambo ambayo mimi hata sielewi mdogo wangu. Alafu wewe isitoshe unaishi maisha magumu sana huko, wanakuona malaya, unapakapaka rangi kwa za wadada. Shida nini Fefebi? Tumia akili mdogo wangu. Nasikia saizi umeandaa na muundo mpya, unapaka rangi huko unawakatikia wanawake.
Kaka, imetosha. Unanizalisha kiasi hicho? Unanizalisha sana. Mimi nimeshakwambia kisha nishinda nitarudi. Mimi ningekuwa najua kwamba umenitia ujinga wa namna hii. Ama swala kukatikia viuno sio wanawake, haya yanahusiana na nini hapa? Hizi ni kazi yangu mimi. Nimeshakwambia wewe endelea na hizi kazi. Wewe si uko hapa najua unapambana, niache nipambane huko mtaani, nitakaposhindwa nitarudi.
Wewe.
Oya Msodoki. Oya.
Ya.
Vipi mwanangu?
Safi, inakuwaje?
Fresh tu. Sema nini matunda leo yako safi? Shamba leo nini?
Ya, ndio kama unavyoona mzigo nimetoka kuchukua leo.
Yaani haya yako good sana. Asikia mwanangu, mbona unajificha nyuma ya maoo hayo eh?
Hamna bwana, kuna ndizi nilikuwa napanga panga huko chini. Si unaona mzigo huu ni wa leo?
Mwanangu acha katoo hizo. Yaani nafika mimi natupa jicho mwanangu ndo fanya nainamisha kichwa. Sema nini hujui? Kuna taarifa zinaenea hapa. Huyo mshikaji gia tatu nasikia kuna habari anazieneza kwamba wewe na Fefebi ni kwa nini? Injini asili nzima ya idea. Sema nini mwanangu? Alafu mmemtumia mgonjwa wa watu kutafuta hela. Sio poa yani.
Oya mwanangu Vembo. Sikia nikwambie. Ya tatu unachonitafutia ni laana tu. Na wewe unatafutia kuvunjika taya.
Oya mshikaji tulia mwanangu. Mbona unakuwa hivyo? Alafu hizo ni pigo za kijinga tu. Alafu sikia nikwambie, sio mimi tu wala sio gia tatu tu. Hata Tenge anazielewa hizo taarifa. Alafu kasema hivi, kama mnaweza kumfanyia hivyo idea, mtashindaje kumfanyia mkewe Tunda? Eh? Sasa nakwambia hivi, Tenge anakuja na mapanga. Hapa itapakwa rangi tena, itamwagika damu mwanangu.
Zembwe. Zembwe nakwambia.
Ehe, gia tatu, mbona nyumbani nyumbani hivi mapema?
Unajua bwana, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Sio vizuri kuongea tumesimama. Tukae tu, maana ni story ndefu kidogo. Unajua?
Stori ndefu.
Ni story ndefu, kwa hiyo tunaweza tukakaa tukazungumza mimi na wewe.
Lakini nilikuwa na kazi leo.
Sawa. Blaza. Mimi nimekuja na jambo moja. Hii kazi yako mimi naona kama na wasiwasi nayo hivi. Mimi kuna taarifa nimekuletea hapa za kuhusiana na mke wa Tenge. Maana wewe na mke wa Tenge siwaelewi, ndoa ya Tenge sielewi yani, sielewi yani, kiufupi sielewi.
Kwa kama uelewi wewe unataka nikusaidiaje? Kwa hiyo mimi nahusika vipi kwenye ndoa ya Tenge hapo? Hivi umekosa kazi za kufanya? Umenikuta hapa niko napanga panga vitu vyangu niondoke niende kazini. Alafu nakuja unaanza kuniambia sijui masuala ya ndoa ya Tenge. Ndoa ya Tenge na mimi vinahusika wapi hapo? Au na mimi ni mwanafamilia wa ile familia ya kina Tenge? Hivi mbona utumia akili dogo?
Sio kwamba kiupande mwingine unahusika, maana kila anapopita mpaka rangi, mpaka rangi, mpaka rangi. Kwa hiyo nimekuja kukupa kama ushauri. Kwa haraka haraka unaweza ukanihukumu mimi ni mbea, si ndio? Lakini mimi nakwambia ukweli, kuna jambo kati ya wewe na mke wa Tenge, na hiyo kazi unayofanya kupakapaka rangi.
Sasa wewe mbona unalazimisha kuna jambo gani?
Mimi nimekuja kukwambia tu ukweli. Kwa hiyo kama utaupokea au utaupokea yote ni sawa. Ngoja mimi nikuache uendelee na kazi zako, lakini
Wewe sikiliza kwanza kabla ya kuondoka, usikilize tena ikale kushika vizuri kichwani. Hapo nisikilize nikwambie kitu kimoja. Unasikia gia tatu? Unajua wewe mtaani hapa unasifika kwa umbea umbea kiasi kwamba hata ndoa yako inakushinda. Ulipaswa ukae na mke wako sasa hivi. Hivi wewe ni jinsia gani kwanza? Hii ni kama unanichanganya. Kwa sababu gani? Wewe ulipaswa uwe unapambana kwa ajili ya kusaidia ndoa yako, lakini badala yake wewe umekuwa ni mtu wa kusambaza umbea kama barua pepe. Ni mtu ambaye hujatulia kabisa. Hivi wewe huo umbea unakusaidia nini wewe?
yani bro, mimi nakuletea taarifa unaniambia mimi ni jinsia gani, si ndio? Okay, basi sawa, ngoja nikuache na kazi yako, ngoja mimi niende.
Nenda bana.
Lakini nimeshakwambia.
Nenda bana, niache na kazi zangu wewe.
Mwenyekiti, nimekuja kufuatia swala langu la kazi niliyokueleza. Sasa nimekuja kupata majibu. Sijui ulinifuatilizia au inakuwaje?
Umefika muda mwafaka.
Ndio.
Ni jana tu na vijana walikuwa wamekuja hapa, wana kampuni yao inaitwa Bodysoft, ni watengenezaji wa mafuta na lotion.
Mm. Mm. Ndio.
Wao wakawa wamekuja wakaniambia, Kakumani, tunataka vijana hao watatu ambao wanaweza kawa ni mawakala wao.
Watatu.
Sasa na wewe leo hii tu umeingia, ni kama umeingia kwenye 18.
Mm. Kweli?
Naam. Na kutokana na mahusiano yetu tuliyokuwa nayo, wewe ni namba moja.
Usiniambie hivyo. Kwa nimekuwa namba ya kwanza.
Wewe namba ya kwanza, namba ya pili yupo binti moja anaitwa Esther na Abu, kwa mtakuwa watatu
Mm. Nafurahi kusikia hivyo.
katika hii kampuni.
Mm.
Wewe ndiye utakayekuwa mfano wa wengine, lakini swala kubwa ni kwamba inataka kazi uaminifu.
Ni kweli mpenzi, uaminifu ndio kila kitu katika maisha. Na mimi kuhusu kama uaminifu, huo ndo shaka. Kwangu mimi kuwa tuna amani.
Safi sana. Na katika kazi awayo yoyote, uaminifu, ubunifu na pia kwa wateja kuwa mcheshi.
Mm.
Hapo na kumemaliza kila kitu. Leo na kesho atakuita mchawi.
Ni kweli. Mi kuhusu upande wa kazi, mimi kama Natalia aka mtoto wa Kinyamwanga.
Ndio.
Sijai feli kwenye upande wa kazi, niko good kabisa. Alafu kama ucheshi, mimi kwenye siku kwenye kuongea ongea, mimi ndo kazi zangu. Kwa hiyo yani kama umenitafutia kazi ambayo ipo ndani ya uwezo wangu au ndani ya damu yangu, kwa hiyo ni hilo, ondoa tu shaka.
Ah, ila sasa usije ukaanza ku manjonjo manjonjo alafu wengine wakawa wanakupitia huko.
Hamna, wala usiwe na wasiwasi, ila tu ninachokisihi, mimi si unajua ninavyokupenda, nakupenda sana.
Eh. Aha.
Kwa hiyo hakuna chochote baya ambayo wewe itaweza kutokea, wewe niamini.
Mwongo.
Kweli, kwani umeingia kwenye moyo wangu umeuona?
Kweli.
Eh, ndio hivyo.
Lakini kwambie kitu, mimi ninavyokupenda, yaani wewe umeingia ndani ya moyo wangu, umeingia na viatu.
Mm. Mm. Ni kweli, yaani kwako nimeingia mzima mzima. Sasa sijui utanikatakata au utanijia humo humo, mi sielewi.
Mm.
Eh.
Haya, mpenzi wangu, nakwambia wao watakuja kupata ripoti hapa kwamba mimi nimefikia wapi.
Mm.
Hilo hakuna shida, kazi umepata, lakini kama nilivyokuambia, jambo kubwa nasisitiza uaminifu.
Ndio. Mm.
Kwanza si unaona mjengo wenyewe huu,
Nauona.
na ushajua mama ndo alishaondoka, na mimi siwezi kuwa peke yangu kwenye huu mjengo.
Mm.
Wewe ndio utakuwa mmiliki.
Wacha. Kwa mjengo wote utakuwa wa kwangu.
Sasa
Eh.
kikubwa ukinibebea mtoto tu atakimbilia wapi?
Mm.
Sio ndo nani, ndo kiunganishi kikubwa.
Mm, ni kweli. Au swala kuhusu mtoto, ondoa shaka babangu, muda sio mrefu bebea.
Eh. Wow. Alafu tumesahau kunywa kinywaji. I see. Cheers.
Niweke kidogo.
Aha. Mm. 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 Safi sana. Kwa hiyo mama nadhani kwamba bila shaka.
Mimi ondoa.
Ah, karibu. Hebu ingia ndani, naona kuna wageni hapa.
Uwe shetani kakata minyororo, shetani kakata kamba, hata umweza Ramadhani shetani kichwani anatupanda.